Makanisa ya kiroho yameshushwa, yanaonekana hayana thamani, wakati wana Mungu aliye wa thamani. Haiwezekani. Watu wamefungwa nyota zao, wengine wanatajirika, halafu kanisa la kiroho limekaa kimya. Akitokezea mtu badala hata kumtia moyo, wanampiga mawe, wanasema anaringa, wanasema tutaona atakapofika, na mtaona atakapofika kweli. Sema amina, watu wa Arusha. Nataka nikwambie wa Arusha walioko Arusha na familia, wamama wamelia kwa ajili ya watoto wao. Naomba msiwahukumu hao watoto, nitatubu kwa ajili yao. Hao ambao wameitwa majina ya kila aina, nitatubu. Watarudi katika kizazi kinachofaa, watakaa, watamiliki mali ya Arusha kama wengine wanavyomiliki mali. Mungu anaenda kuachilia vipawa na karama na vipaji, hata kama hawajaokoka, lakini watakuwa watu waliopewa upendeleo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ananiambia usilie tena wewe mama, mtoto wako atapona. Na kuna watu wengine wamekuja kutoka mikoani na nje ya nchi, watoto wao wana shida, hawajui watafanya nini. Mungu anaambia kwa sababu umekula gharama ya kuja hapa, umemwamini Mungu aliye hai, Bwana anaambia anakwenda kufanya njia juu ya watoto wako, na si tu watoto wako, anaenda kufanya njia juu ya uchumi wako. Uchumi wako umepigwa muda mrefu, maadui walikushusha chini kwa sababu walisema mtu huyu akiwa na uchumi atainuka, atatuharibu. Wakakuwahi kwenye uchumi wako. Mungu anaenda kufungua uchumi wako. Wote walionyang'anywa haki zao kwenye ulimwengu wa roho, haki za baraka zenu, haki za watoto wenu, haki za miji yenu, Mungu anaenda kuleta utetezi, utetezi ulio hai wa Mungu mwenyewe. Haki yako inaenda kutokea, haki yako inaenda kutokea, na watashangaa, imekuwaje? Imekuwaje? Hii ni saa ya Mungu, hii sio saa ya mwanadamu. Kuna watu waliofungiwa biashara zao, wamefungiwa tu na maajenti, wasema hakuna kutembea, hakuna kustawi, ili watoto wako waibike. Mungu ananiambia kutoka sasa utaona mikono yako inawaka moto, unaona mikono yako inawaka moto, ni uchumi wako. Mungu anagusa ile nguvu iliyokonektiwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya uchumi wako, unafunguliwa. Kuna watu waliharibiwa fahamu zao walipoonekana wana akili, una akili ya kutafuta mali, una akili ya kukaa mbele za Mungu, wakakuwahi ufahamu wako, wakasema kwa sababu waliwaambia juu ya maono yako. Wao waliowaambia, kumbe wengine ilikuwa maadui. Uliwaambia juu ya ndoto zako, juu ya maono yako. Kutoka hapo wakaenda kukaa mbele ya adui, wakasema tumeleta jina la huyu mtu, huyu mtu atakuja kuwa kikwazo kwenye mtaa wetu, atakuwa kikwazo kwenye mji, huyu mtu ana nyota, huyu mtu tumfunge. Wakakufunga ufahamu wako. Baada ya miezi mitatu minne unaanza kuteseka. Ninapoongea namna hiyo, operation imeanza. Hii ni operation in the mighty name of Jesus. Na hakuna mtu kama hawajamzuia Yesu kufufuka, hakuna mtu atakuzuia my friend. Wacha kudanganywa na theolojia. Yuko Mungu anayesema na mwanadamu na mwanadamu akaishi. Yuko Mungu anayesema kupitia roho yangu, na utamwona akisema wazi. Sema amina. Msiba unaondoka. Kuna watu wamenenewa msiba, ndio maana moyo wako unahangaika kila wakati. My God, moyo wako kila wakati, moyo wako unateseka. Maana Mungu anaambia ni msiba, ni msiba. Wanataka kufanya tukio la ghafla, lakini wamechelewa. Mungu amekuleta kwenye viwanja hivi, hilo tukio la ghafla litatokea. Na yule ndugu yako ambaye yuko hospitali, ghafla utaona anapata nafuu, unashangaa. Hata kama madaktari walisema mishipa yake ni kama haifanyi kazi ya moyo, Mungu anarudisha na kugusa wewe mahali hapa, na hiyo mishipa inarudishwa. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Utukufu wake umetanda Arusha, na wala hakuna atakayeweza kuwafunga tena wana wa Mungu. Uliniokoa mwaka 97, ulinitokea kwenye baa nikiwa na kunywa pombe, ukanitokea kwa moto, ukasema nakutengeneza kwa mtumishi wangu.
Na wamenituma Arusha. Nimezuiliwa na maadui wa nchi, nimezuiliwa na maadui wa ndani ya nchi, nimezuiliwa na maadui wa mikoani, nimezuiliwa na maadui wa Arusha. Walipambana na mimi wakati wao njia zao ni za giza. Saa imefika. Bwana ananiambia ni saa yangu imefika. Walipambana na Yusufu, Farao asiyemjua Yusufu, Farao asiyemjua Yusufu. Jesus, Jesus. Ninaomba maajabu na miujiza ifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Ninaomba maajabu na miujiza ifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo aliye hai. Nimenena neno lako na watu wako wamesikia. Walioibiwa vipawa vyao, walioibiwa vipaji vyao, walioibiwa elimu zao na nafasi zao za kazi, walioibiwa huduma zao, waliolishwa vitu vya kufisha. Ulilishwa vitu vya kufisha wakati ukiwa mzazi, na kuna baadhi ya watumishi walilishwa vitu vya kufisha. Ndoto na maono yale yameisha, hawasikii tena ladha ya kumtumikia Mungu. Kuna watu wana roho ya uinjilisti. Kuna watu wamepakwa mafuta wana roho ya uinjilisti. Hata kama wewe ni mshirika kanisani, lakini una roho ya uinjilisti. Mungu amekuweka hivi kwa ajili ya kukuandaa, lakini wamefungwa fahamu zao, kwa sababu shetani aliona kwamba roho ya uinjilisti ni roho ya mamlaka. Ukiona mwinjilisti amepakwa mafuta ama ameandaliwa, wanasimamaga na roho ya mamlaka. Walipoona hayo mamlaka ambayo Mungu anakupa, wakakufunga, wakikuletea zawadi, wakakusifu kwa maneno mazuri, ukaona kama ndio sawa, kumbe walikuwa wanakufunga ufahamu wako. Bwana ananiambia kutoka sasa anakufungua na roho ya uinjilisti ambayo amekuitia. Kuna wengine ni wadogo kuliko wanavyofikiri, ni wadogo hata kiumri, ni wadogo hata kwa umri wa wokovu, lakini wamepakwa mafuta kwa ajili ya uinjilisti. Ninaona roho ya uinjilisti inatenda kazi. Na Bwana ananiambia anakufungua sasa na roho ya uinjilisti, na anapokufungua roho ya uinjilisti ndipo utaona mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mungu anainua roho ya uinjilisti. Pokea roho ya uinjilisti in the mighty name of Jesus. Kumbuka hapa ni Mungu ana operate. Jesus, please, naomba watumishi nisaidieni. Mungu ana operate. Mungu amezuiliwa muda mrefu. Watu wakasifiana, watu wakainuana, hawamuinui Kristo. Amekuja roho ya uinjilisti. Naona mamlaka ya ajabu sana. Baba, asante kwa kufungua macho yangu. Jesus. Jesus. Na wewe ambao umepitishwa muda mrefu, Mungu anakupitisha kwa sababu ulikuwa muombaji. Ulikuwa ni mama muombaji. Mungu anaambia uliacha nafasi, anakukumbusha, anapokukumbusha ndio maana unaona ile vita iliyoinuka. Ile vita haijaondoka haraka. Sasa Mungu alikuwa anakukumbusha, lakini wewe unaenda watu ambao sio sahihi, wanakutia moyo kwa maandiko, unakutia moyo kwa maandiko. Mungu anasema mimi sikuwa pamoja na hao, mimi nilitaka unisikilize mwenyewe. Mimi ndio niliyekuita kama mama maombolezaji kwenye taifa, ili uombe, ukajidharau, ukatafuta ushauri wa watu, na wale watu walipojua kitu ulicho nacho Wakakufunga, wakakunenea kwa maneno magumu. Bwana ananiambia sasa hivi ukielewa na kumwambia Bwana narudi kwenye nafasi, ile vita inaisha, ile vita inaisha, maana wameelewa. Na unapakwa mafuta maradufu zaidi, unaachiliwa pako maradufu zaidi ili usimame. Na unapoomba Mungu anafungua macho yako, unaomba kitu unacholenga, unalenga shabaha, kwa sababu unafunguliwa macho yako, unaomba huku unaona. In the mighty name Jesus. Jesus. Kuna watu wamelishwa vyakula wakapofushwa macho yao ya rohoni. Shika macho yako my friend. Shika macho yako ya kibinadamu, yanawakilisha macho yako ya rohoni. Kuna watu walikusogelea, wengine walikuletea zawadi, wakaharibu lile vazi la kimbingu. Garment spirit. Garment spirit. Wakaharibu ile vazi Mungu aliyekuwekea. Na wengine wakapewa zawadi, wakalishwa vyakula. Kutoka hapo macho yako hauoni, mpaka uombe muda mrefu ndio unaona kidogo, ndio unaona kidogo. Ninakutangazia anga limefunguka kwa ajili yako, na wewe unayefunguliwa na wale wote wa Kristo, wawe makanisani, wawe kazini, ambao nia yao ni njema na walikuwa na kusudi la Mungu, Mungu anawafuata huko huko, Mungu anawafungua huko huko. Unafunguliwa macho yako. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua kusudi la mwito wenu. Ninaachilia lile kusudi lifunguliwe juu ya macho yako. Funguka macho yako. Kuna baadhi ya wanawake wako hapa ambao wanateseka. Wanateseka kwa sababu gani Sumbe? Baadhi ya wanawake, nasema baadhi, ambao waume zao walichukuliwa na makahaba. Walichukuliwa na makahaba. Walipochukuliwa na makahaba, hao waume zao, hao makahaba waliowachukua waume zenu, kwa sababu wanawatunza. Kwa hiyo ili mume wako awe buzi, asikumbuke watoto, asikumbuke mpenzi wake, wakaenda kwa mganga. Walipoenda kwa mganga, akapeleka jina la mume wako, lengo lake anataka amchume. Na kutoka hapo mganga akampa dawa, nguvu za giza, ili kukutenganisha upendo wa mke wake halali, ili ampende kahaba. Kutoka sasa huyo mwanamke anateseka na watoto kwa jina la Yesu, kwa sababu makahaba wamekutenganisha kwenye ndoa. Ninaamuru kutoka sasa, awaye yote anayejua au hajui, ninaamuru hiyo nguvu ya kiganga, hiyo roho ya kiganga, hiyo roho ya kuharibu ndoa, in the mighty name of Jesus, come out, come out. Roho inayoharibu ndoa, roho ya jini mahaba. Mwingine ameolewa na jini mahaba, usiku anaona mwanaume anamuingilia, usiku anaona mwanamke amemuoa. Kwa jina la Yesu, wewe shetani mwenye kuharibu ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, achilia watu hawa, achilia ndoa hii, achilia familia hii. Roho ya kiganga vunjika, roho ya kiganga vunjika. Watu wanafunguliwa macho. Utaona maadui zako wakipigwa mbele ya macho yako, utakuwa unashangaa na kuwahurumia. Mungu anaambia ndio saa wajue ni saa ya hukumu yangu imefika, kwa sababu waliwatesa watoto wangu muda mrefu, wakawanyima haki zao. Mimi naingilia haki zao zipatikane in the mighty name of Jesus. Nafungua uchumi wako, nafungua baraka zako, nafungua biashara yako. Giza linaondolewa mbele yako, giza linaondolewa mbele yako, hofu inaondolewa mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wanawake ambao kila wakati wakipata mimba, zile mimba zinaporomoka. Kuna wake ambao wamelishwa vitu vya kufisha, wakipata mimba, mimba inafikia miezi kadhaa inatoka. Alafu mioyo ya wale Baba na mama au wale wanandoa, inaumia sana, inaumia. Na mara nyingi umeona mwanaume kwenye ndoto, umeona mwanamke yuko nyuma yako, na yule mwanamke akikutokea wakati umepata ujauzito, unamwona mwanamke, wewe unamuona kama ni mwanamke mwenzako, lakini ghafla unaona anakuwa na mwili wa kiume, anakuwa anaume. Na wewe unashangaa tabia gani hii? Unaposhtuka kwenye ndoto hizo au maono hayo, baada ya muda unaanza kubleed. Mungu anaambia hiyo ni roho ya kuua, hiyo roho ya kuchukua damu. Wamekufanya nyumba ya kizazi chako iwe kama sehemu ya store yao kuchukua damu. Asikiaye nafahamu. Ninapoongea namna hiyo, mwanamke wa namna hiyo anafunguliwa, anatengwa na hilo jini kwa nguvu ya jina la Yesu. Jesus. Na hii yote ni wana wa Mungu kuchezewa. Leo mwisho hizo ndoto mbaya, anga lako limetakaswa. Ninakubariki. Nabariki na hiyo familia uliyoibeba kwenye picha. Nabariki hiyo familia, ulemavu uliokuwa nao wa mifupa yako, wa joint zako. Kuna mtu ana shida kwenye bega lake la kushoto limeshindwa kuungika. Ninaamuru kutoka sasa, nguvu ya kuunga iwa mfupa inatokea kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila mauti imeshafutwa. Baba, asante. Pokea sifa na utukufu. Pe Yesu makofi kama umeelewa. Kipawa chako kimerudi katika jina la Yesu. Kutoka sasa, watumishi wa Mungu, fundisha kweli ya Mungu. Ukikaa masaa yote, Mungu akakupa neno, anaweza akakupa hata Waebrania 1:12 ukasoma tu. Ukisimama wakati unaliaddress lile neno, ghafla unaona kama mafuta ya taa yanaenea, lile neno linapanuka. Huo ndio unaitwa ufunuo. Mungu anapoanza kujifunua kupitia roho yako, linda sana hicho kitu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu atakuinua, Mungu atakubadilishia historia yako, Mungu atakufanya kuwa juu, ili mradi tembea na kweli ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kama umeelewa.